Sasa inawezekana sisi bado inawezekana matatizo mengi ambayo yanalalamika ni yale ambayo mzee wangu Jenerali Ulimwengu aliwahi kusema, wachagua hovyo wanachagua hovyo na baada ya kuchagua wanalalamika hovyo hovyo. Sasa inawezekana mfumo kama mfumo hauna shida.
Shout out kwa okay. Shout out na respect kwa mzee Jenerali Ulimwengu, ni mtu mzito sana, tukimtaja kwenye hii kombo lazima jina lake lisipite hivi hivi tu, okay?
Yeah. Kwa sasa inawezekana wananchi wanapewa nafasi ya kuchagua, wanachagua hovyo wawakilishi wao ambao ndo wangeweza kwenda kusimama kuhakikisha vitu vyao vinatokea, alafu baada ya kuchagua hovyo wachagua hovyo kuchagua hovyo, mambo ya hovyo yakianza kufanyika, wachagua hovyo wanaanza na wenyewe kulalamika hovyo hovyo. Sasa kuna sehemu niliwahi kuona mtu ambaye anaendesha baiskeli, mtu ambaye anaendesha hii baiskeli ya kunoa visu alishinda udiwani. Moja kati ya sababu ilomfanya yule mnoa visu kwa baiskeli ashinde udiwani ni kwamba wakati anagombea watu wengine walikuwa wanabeza kwamba jamani, kweli mmekosa kabisa wagombea mpaka mnaleta mgombea ambaye ni mnoa visu kwenye baiskeli.
Okay.
Kweli mnataka na wengine wanafanya utani, kwani tumewaambia sisi kwamba tuna visu vyetu vina matatizo, kwa hiyo mmeamua kutuletea mnoa visu aje kunoa visu kwenye kata yetu. Sasa mnoa visu na chama chake walienda na approach moja ambayo moja waliibuka kwamba na hoja kwa
Oya, Charles, ngoja kwanza. Hiyo story ni kweli?
hii ni story ya kweli. Hii sasa
Okay. Okay.
kwa hiyo wale mnoa visu pamoja na chama chake walienda na approach kwamba moja, wale wanaobeza mnoa visu kupitishwa wanadharau ajira ambazo ndo maisha halisi ya wananchi wa chini, kwamba wananchi wa chini wanapigana kubrashi viatu, kuuza kahawa, kunoa visu. Nyie mnaleta mzaha wa kumtweza mnoa visu kwamba mmekosa mgombea. Kwa ikaonekana kwamba wananchi ambao wanaishi maisha hayo ya kubangaiza ni wengi, na hao wenye maisha ya kubangaiza ndo sasa wakaunganisha nguvu kusema kwamba kwa sababu mnabeza ajira hizi za kubangaiza, kwa sababu nyie mko maofisini mnafanya kazi, mmevaa suti na tai, mnambeza huyu, sisi tunampeleka huyu. Kwa umeona hiyo scenario. Kwa hiyo sasa waliondoka kwenye eneo kwamba twende kwenye kuangalia uwezo wake, hapana, kwa sababu tu mnambeza mbangaizaji mwenzetu, mhangaikaji mwenzetu, tunaenda kumchagua. Lakini hapo maeneo ambako unajua sifa ya ubunge ni kujua kusoma na kuandika. Moja kati ya sifa muhimu kwenye kwamba anaelewa nini, awe anajua kusoma na kuandika.
Yeah.
Awe raia wa Tanzania, awe amefikisha miaka 21 na zaidi. Hajawahi kutiwa hatiani kwa makosa ya utovu wa maadili au makosa ya kikodi. Sasa kuna sehemu ambako mgombea msomi kabisa au mwenye ujuzi kabisa, yeye amewahi kuangushwa na darasa la saba kwa sababu yule wa darasa la saba hoja yake ilikuwa ni kwamba wasomi tumeshawachagua sana na hawatusaidii, kwa hiyo ni muda wa la saba sasa kuchukua madaraka tuwaonyeshe hawa wasomi ni jinsi gani mambo
Na ndicho ninachosema Charles kwamba hiyo ni public sympathy ambayo nimeiona ikifanya kazi kwenye maeneo mengi sana, na wewe umeielezea hapo vizuri, na ndio nilikuwa naiwazia kwamba huenda Senegal, sababu jamaa ametoka jela tu, yaani vijisababu ambavyo vya kihisia hisia tunampa mtu majukumu mazito bila kujua anaweza au hawezi. Okay, Mnoa Visu iliendaje?
Alishinda udiwani na alikuwa diwani kwa miaka 5. Baadaye walimuondoa pia kwenye uchaguzi uliofuata.
Okay. Okay. Unahisi trend ni nzuri sababu Charles wewe pia nikikumbuka Hiyo public sympathy, nakumbuka ulikuwa una kwenye uchaguzi wako wa chuo kikuu, nikikurudisha UDSM mwenzile, moja ya kitu kilichokuwa ni baada ya kupita ujumbe mzito kwamba uliwadisi waalimu, na waalimu ilikuwa inaonekana ni kama ni underdogs, na walikuwa wanaonekana kama huyu ngoja tukamuonyesha sasa, tunaenda na huyu underdog hata kama Charles ndo mkali tunamjua.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea kwenye siasa, kuanzia umeona za chuo wewe mwenyewe ulipitia, kuna issue ya umeziona kwenye siasa zote.
Yeah.
Do you think ni njia sahihi ya kuelekea?
Muda mwingine wananchi wanajaribu option tofauti tofauti. Niliwahi kumsikia mtu mmoja akisema kwa hali inavyoenda na kwa jinsi ambavyo tumewapa madaraka watu ambao ni mashuhuri kabisa, wasomi kabisa, wazuri, wana uzoefu mkubwa kabisa, fanya kazi kwenye mashirika makubwa mpaka ya kimataifa, lakini wanatuangusha. Haitakuwa ajabu siku moja wananchi wakiamua kwamba sisi tunamchukua Bahamedi fulani ndo akawe mbunge wetu, kwa sababu tu anatuhudumia vizuri tukienda kupata mvinyo kwenye baa yake.
Yeah.
Sasa hayo ni maamuzi ya wananchi baada ya kuwa wametoa fursa na nafasi kwa baadhi ya watu ambao kwa wasifu wao, kwa historia zao, kwa uzoefu wao walistahili kufanya mambo makubwa kwa wananchi, lakini ikatokea hawajafanya hayo mambo makubwa. Kwa hiyo wananchi wanaenda na option sasa kwamba tunaweza tukajaribu yoyote yule ambaye tunaona anatuambia kwamba mimi nipo tayari kubeba hilo jukumu. Kwa hiyo wanamchukua mmoja kati yao ambaye wanaona amepitia mateso, suluba na anafahamu matatizo yao, wakiamini kwamba hii itakuwa solution ya tatizo letu. Lakini mara kadhaa pia imeprove failure, kwa sababu mara kadhaa inakuja kusemwa kwamba alipoingia akabadilika kabisa, akawa sio yule ambaye alikuwa ni mwenzetu. Hayo yanajitokeza pia, lakini mara nyingi wananchi wanapoenda na option ambayo ilikuwa haitazamiwi au haitegemewi, au kwa wasifu wake mtu huyo, kwa uzoefu wake mtu huyo haonekani kama anafaa kubeba majukumu hayo, ni baada ya kuprove failure kwenye baadhi ya watu ambao kwa profile zao walikuwa wanaonekana kabisa wanaweza kufanya kazi nzuri, lakini hawakufanya hiyo kazi nzuri.
Yeah.
Wananchi wanaenda na option sasa ya kutafuta ni nani miongoni mwetu ambaye tunaweza tukambebesha tu jukumu hili na akalifanya kwa ufasaha kabisa. Na tunasema Faye ametoka jela baada ya kuwepo kwa mivutano mingi sana ya watu kuwekwa jela, chama chake kufutwa, kufutiwa usajili, wanachama wenzake wengi sana kukamatwa, kuwekwa jela, kupigwa, kuwa. Kwa hiyo kupusha hiyo public sympathy kwamba ni miongoni mwa vitu vilivyotumika kumuongezea nguvu. Unapozungumzia 54% ya kura, ukitoa 4% huyo mtu unakuja kubaini kwamba huyo mtu nusu ya wananchi ya wapiga kura wa kumuunga mkono. Ukitoa 4%, sasa 4% ambayo ndo ina make the difference ya kuonekana yeye ndio awe rais, make 50 plus 1, yani amefikisha 50 na zaidi. Ukitoa hiyo 4% unaweza ukakuta kwa kiasi kikubwa sana imekuwa contributed na public sympathy, ile huruma ya umma kwenye mateso na sulba ambayo amepitia, lakini mateso na sulba ya washirika wake kina Ousmane Sonko na wengineo ambao walikuwa wanamuunga mkono kijana, lakini wamekaa jela kwa muda mrefu. Sonko angeweza kugombea uchaguzi huu, lakini alipoteza sifa kwa sababu ya kuwa jela kwa muda mrefu. Sasa hawa ndo walokuja kumpa backup kijana na ameweza kushinda. Sasa inawezekana kabisa kama isingekuwa hizi kashikashi na nini ambazo walifanyiwa kabla ya uchaguzi, inawezekana uchaguzi ungeweza kuwa na mtazamo tofauti kabisa, lakini kukawa kuna hiyo hali na vijana ambao ni wengi kwenye taifa husika wakaona mgombea huyu ni kijana mwenzetu, twende na kijana mwenzetu. Kwa hiyo ameamua kuchagua one from them, mmoja kati yao, kwamba miongoni mwetu kama vijana tunaona tuna kijana mwenzetu hapa anahitaji fursa, tumeona nia yake akipambana na mfumo uliokuwepo, akienda mpaka jela, kwa hiyo tumpe kiti hiki sasa yeye aweze kukikalia.
Ase Charles, shukrani Sana na nimeenjoy story ya Mnoa Visu, sintaisahau.
Ndio.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.